Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo za trend kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Mange Kimambi. Nimetoka kuletea habari moja ambayo inamhusu mwanadada Mange Kimambi. Ameweza kuonekana yupo Los Angeles Airport, International Airport, lakini hajasema anaelekea wapi by the way. Japokuwa watu wengi wanakuwa wanahisi kwamba huenda anaweza kuwa ameenda New York City kwa sababu ameweza kuonekana ameweza kumposti mama yetu Mama Samia Suluhu kwa sababu yuko kule nchini Marekani, na ametoa tangazo Mange Kimambi kwamba jamani, Watanzania ambao tuko huko wako, ametaja sehemu ambayo waliopo kwamba tuende tukutane saa 2 asubuhi tuende tukasalimiane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana yake yeye kama vile anafanya promotion na kukusanya watu ambao wako kule nchini Marekani waende kumsalimia Mama Samia Suluhu. Na hisi anaweza kama kwa New York City, lakini japokuwa yeye hajasema moja kwa moja anaelekea wapi kipindi kwa International Airport pale Los Angeles. Sasa Team Zari wamekuja kuchukua ule ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi ambao ameandika kule mwisho kuhusiana na zile mikoba feki kwamba watu wanakuwa wanatumia wanakuwa Zari the Boss Lady ananunuaga mikoba jifanya ni OG kumbe ni feki. Akasema kwamba ni bora mtu kanunua mkoba ambao umezoeleka kila siku, zile anasema kwamba anaziita mikoba yani ile ambayo imeshazoeleka kwa watu. Kwa mfano anasema kwamba alichukua mkoba fulani ambao ni wa thamani wa dola 100, maana yake kama 200,000 na point. Hii mikoba ambayo ni wa kawaida ni mzuri, lakini umeshazoeleka kwa watu wengi. Akawashauri, kwa hiyo sio kujilazimisha unachukua mkoba ambao ni fake, lakini ile design kama ni Gucci, kama ni Versace, kama ni nini, unawaaminisha watu kwamba jamani, huu ni mkoba OG, mwisho wa siku unakuja kuaibika. Sasa Team Zari amekuja kuchukua huu ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi. Huyu akaja kusema kwamba speaker za baa ataenda sasa hivi kuripoti kwa ile page fake, kwenye ile page ya fake Gucci ndio aposti hii, then na yeye aposti kwa account yake aweze kupata comments na followers. By tonight mtaona hii picha kwa page yake. Hapo katoka kuambia followers wake kuwa Zari hata piga picha tena akiwa amebeba pochi juu, anaogopa kuandika kwa hiyo peji. Haya, huyu hapo anaonyesha kuwa hajali mbwa yeyote hata Insta, as long as she is happy na kapendeza. Wakaja kuchukua ujumbe wa Mange Kimambi akasema kwamba jana niliamua I need a kind of red bag, kucheki account budget yangu ya kwenda kununua designer bag, kwa hapo hapo sikuwa nayo huyo mdogo mdogo mpaka kwenda Aldo kununua this beautiful red handbags kwa dola 100 tu. Moral of the story, ni bora kubeba Range Rover brands ambazo zimezoeleka kuliko kuwa na kufake design bags kama kina Pugs. It is so ghetto, say no to fakes. Baada ya kusema hivyo huyu Zari Nation akaja kuchukua hizo jumbe zote na kusema kwamba dada yenu wa taifa anahangaika sana na Zari. Dada yenu wa taifa anahangaika sana na Zari. Eti moral of the story, naona aibu kuposti Zari cause hamjibu siku hizi. Kwamba anaona aibu kumposti Zari the Boss Lady kwa sababu Zari hamjibu siku hizi. Na ile akaunti ya fake Gucci bla bla ni yake, wala msihangaike. Kwa hapa Zari Nation anakwambia ile akaunti ya fake Gucci ni ya Mange Kimambi. Kwa hiyo ndo anakuwa anachukua kule watu ambao mastaa ambao wamevaa vitu fake vya Gucci, anakuja anavipost kule ili ije kuonekana ni ya South Africa. Kwa hiyo hapa Zari Nation wamekwambia wameshtukia mchezo, ile account ya fake Gucci community ni South Africa ni ya mwanadada Mange Kimambi. Sijui mimi kiukweli, huenda ni ukweli au ni uongo, kwa sababu mimi sina uhakika. Lakini Zari Nation anasema kwamba yule dada anakuwa anatafuta ajibiwe na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini Zari kashazinda, hataki kumjibu tena. Zari yuko busy. Na Zari tumeweza kuletea ujumbe mmoja hapa, ameweza kusema kwamba hivi kadri anavyozidi kukua ndo anakuwa anajiweka mbali na mambo ya drama, mambo ya conflict, mambo ya nini, mambo ya kujipa stress, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, anatarajia kuitwa huenda kuitwa mama mkwe na vijana wakubwa. Kwa anapoendelea kuwa na dramas, conflict na watu, stress, anakuwa sio poa. Kwa anasema yeye asivi, yeye anachokifocus ni kula vizuri, kufanya kazi, kufanya ku vibe, kuenjoy na watu ambao wanakuwa na positive vibe ndo anachokitaka yeye na sio kujipa stress. Zari Nation anaendelea kusema kwamba ile akaunti ya Gucci ni ya kwake. Mnahangaika nini? Msijihangaishe. Zari sio alisababisha Papa kumfungia vioo mdogo wako. Zari sio adui yenu. Akasema kwamba ni Babu Tale voice. Anawaambia kwamba Zari sio aliyesababisha Papa kumfungia vioo mdogo wako ambao ni Hamisa Mobetto.
Usimlaumu Zari the Boss Lady Mange Kimambi ukahisi labda yeye ndo alisababisha, Zari ndo amesababisha hadi Diamond akamfungia vioo Hamisa Mobetto, akasema kwamba Zari sio adui yenu, hii ni Babutare Voice. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa Zari Nation. Huyu anasema kwamba huyu anajiita Zari binti Hassan anasema kwamba Mama T azidi kuwafungia vioo tu mbwa hawa. Tena anapenda sana Mama T anavyowachunia, kila kiki inaishia katikati tu, haifiki sehemu yoyote. Kwamba Zari anavyozidi kuwafungia hivi, sometimes anakosa nguvu za kuendelea kuongea, anafungia vioo wanaongea, lakini Zari kazinda, hataki kujibu, hataki kutoa kiki sasa hivi. Unasema kwamba yes, yani wanatamani awajibu ila hola, Zari yuko busy kabisa. Yani Zari hawajibu, lakini Zari yuko busy na mambo yake. Unasema kwamba Zari binti Hassan ye, na hakuna kitu kinauma kama pale ukimsema adui yako alafu asikujibu, unaonekana mjinga tu. Unasema kwamba yani unajidhalilisha hatari. Unasema kwamba na walishamkalili Zari kuwa anawajibu ile siku nyumbu walipopostiwa na Watandale, basi watu walikaa standby wanasubiri Zari ablock huko mzima na kuingia live, lakini Zari akajikausha. Siku ikaisha na kesho yake ikapita kimya kimya, just like that, na wimbo ukabuma juu haukuwa na drama ile waliotegemea kwamba itawatrendisha, wala haikufanikiwa. Zari akawa amekausha. Nasema kwamba yani peji zote za udaku ziliandaa bando kujua Mama T atajibu nini, lakini wapi, nilifurahi sana kiukweli ile issue alivyoikaushia Zari the Boss Lady. Team Zari hao wanakwambia wanafurahi sana maamuzi ya Zari anayoyafanya sasa hivi, anakuwa anakausha kama hajui kinachoendelea. Huyu anasema kwamba anasemaje kwamba ni kweli siku anasema kwamba ni kweli ile siku wauza bando walipata pesa sana juu watu walikaa waliweka notification wakingoja aingie live na jibu, lakini Zari hola akakaa kimya. Anasema kashasema hataki tena drama, yani kama wao watakuwa wanangoja wajibu basi watangoja mno. Siku hizi hata ukimtukania mwanae anakuacha tu utukane, lakini yeye hajibu na maisha yanaendelea tu kama kawaida. Acha tu wenyewe wafanye, lakini Zari kasha move huko na hataki dramas na mtu yeyote. Hizo ni comment za Team Zari hapa wakiendelea kushusha kwenda kwa Mange Kimambi baada ya kuwa wameposti baada ya kuposti ujumbe ambao Mange Kimambi anasema kwamba bora ukavaa ukawa unachukua zile regular handbags kuliko kuwa unatumia unavaa unachukua kitu ambacho ni fake afu unawaaminisha watu ni OG. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako channel, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe uje kisha taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.